Jean Pierre Adams ametimiza miaka 72 tangu azaliwe katika jiji la Dakar nchini Senegal. Alikuwa pande la mtu aliyejazia mwili wa Kiafrika kabisa. Tumezaliwa ili tutimize andiko. Andiko lake lilianza kutimizwa baada ya bibi yake kumchukua akiwa na miaka 10. Wakavuka bahari ya Mediterania kupitia Italia mpaka kufika nchini Ufaransa, na historia ikaanzia hapo. Hii ni stori ya Jean, stori bora kabisa ya mahusiano kuwahi kutokea duniani. Alizama kwenye penzi zito na binti mzungu wa Kifaransa licha ya familia ya binti kuchukizwa na mahusiano yao. Namzungumzia Jean Pierre, mmoja kati ya watu weusi wa kwanza kucheza timu ya taifa ya Ufaransa, huku akibatizwa jina Regard Noir, yani mlinzi mweusi aliyekuwa anasimama kwenye kiungo cha ukabaji pembeni ya Maurice Tresor. Stori yake ya mahusiano na bibie Bernadetta ilichukua ukurasa mpya Machi 17 mwaka 1982. Asubuhi hiyo kiungo huyo wa zamani wa PSG na Nimes alikuwa amefunga safari mpaka jiji la Lyon kwenda hospitali ya Edward Herriot. Alifika hospitali hapo kwa ajili ya upasuaji wa goti. Hii ndiyo ilikuwa siku yake ya mwisho ya kuishi duniani akijitegemea mwenyewe. Inaaminika uzembe wa madaktari ulimpelekea awe kwenye koma kwa miaka 38 sasa. Kuanzia mwaka 1982 hakuamka tena kitandani. Mkewe Bernadetta anapambana kwa kila hali, kuanzia kumlisha, kumvalisha, kumgeuza mwili wake, na kuna muda hukosa hata kulala kwa ajili ya mumewe. Ni miaka 38 sasa anafanya hivyo. Mkewe aliwahi kuwauliza ndugu wa Jean Pierre kuwa mna zawadi gani ya kumpa mume wake. Wote walitaja vitu vingi sana, ila yeye akasema atampa muda wake wote na uhai ikibidi. Ndiyo maana miaka 38 bado yupo pembeni yake hadi leo. Huyu ndiyo Bernadetta. Bado Pierre amelala, bado Bernadetta yupo pembeni yake. Wapo Nimes, kusini mwa Ufaransa. Tumaini la kuamka na kusimama tena halipo, lakini bibie ana tumaini lake moyoni kuwa ipo siku moja Jean Pierre Adams atasimama. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.